Wanayokuwa wanawalazimisha wanawake kwamba ni kama wanaume, wanawadhulumu wale wanawake. Maskini hana nguvu hizo, anambia wewe utafanya kazi kama mwanamume, unamdhulumu mara nyingine maskini. Allah subhanahu wa ta'ala alivyompanga mwanamke si hivyo. Utaona mpaka sala ameambia usisali wewe ukiwa kwenye ada zako. Mwanamke na mwanamume ndio ukiwa kwenye ibada utaelewa zaidi. Kila mwezi takriban siku 7 yeye haswali pengine na hata hafungi, na hafungi ikiwa ni ada zake ni siku zake za saumu. Kila mwezi siku 7, miezi 10 ni siku 70, na miezi miwili siku 14. Ongeza takriban kila mwaka miezi 3 yeye hayuko kwenye ibada. Kila mwaka miezi 3, miaka 10 takriban yaenda miaka 3 yeye amekaa haswali. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba na akaona, angalia mwanamume anaambiwa hata uko kwenye jihadi ni risasi, wewe swali hivyo hivyo, huwezi kusimama keti, huwezi. Lakini mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala amsailishia, akaambia usiswali. Kwa nini? Swala akiwa siku 7 wewe sala 5 5, akishapata tara yake asali 35. Swali swali swali, ataiacha swala yote.